Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kujaribu kukuonyesha kuwa ikiwa moyo wako uko na Mungu, unampenda kwa dhati na unataka kumhudumia na utamruhusu awe ujasiri wako, utastaajabishwa kuona kile Mungu anaweza kukutumia kutekeleza. Ujasiri wangu, thamani yangu, si chochote ambacho ninaweza kufanya au jinsi ninavyoonekana au nyumba ninamoishi au vile ambavyo ni zawadi zangu. Kwa hivyo hakika hatuhitaji kuwatazama watu wengine na kusema, laiti ningeweza kuimba namna hiyo, laiti ningeweza kuhubiri namna hiyo, laiti ningeweza kuwa mmoja wa wachezaji wale, laiti nilikuwa mwanafilamu mkubwa. Wacha kutamani kitu ambacho huwezi kuwa nacho na uanze kufanya kitu kwa kile ulicho nacho. Amen. Tunachukua muda mwingi tukitaka vitu ambavyo Mungu hatupi badala ya kujionyesha kuwa waaminifu na wastaarabu na kile tulicho nacho. Wajua, nilifunza masomo ya Biblia ya nyumbani kwa watu 25 kwa muda wa miaka 5. Miaka 5, sio siku 5 au wiki 5, miaka 5. Na sikulipwa kwa kufanya hivyo, na nilikuwa nimejiuzulu kazi yangu ya siku nzima ili kufanya hivyo. Ilinigharimu kuifanya miaka 5. Kisha nilimfanyia mtu mwingine kwa miaka 5 na sikuwa ninahudumiwa kwa namna ambavyo nilifikiri nilipaswa kuhudumiwa, na sikulipwa kile ambacho nilistahili kulipwa. Miaka mingine 5. Na sasa nimekuwa na yangu, na sisi hutaka vitu vyetu binafsi. Sasa nimekuwa na huduma yangu binafsi kwa miaka 30. Lakini unajua unapata nini wakati unapata kitu chako binafsi? Majukumu zaidi, kufanya kazi kwa bidii zaidi. Na mpendo, msingi wa haya yote huanza nawe. Nilipokuwa namfanyia mtu mwingine kazi, sikulazimika kuamini Mungu kwa ajili ya malipo yangu, waliyafanya. Kwa hivyo usitake kitu usichokuwa nacho, au ikiwa utafanya kitu si lazima kwako kukifanya, mwambie Mungu, ninafikiri kuwa ninahitaji haya, lakini ikiwa unajua si haki kwangu, basi usinipe, na kwa kweli sikitaki hadi niwe tayari. Ninaweza kudhani kuwa Mungu angependa kusikia kauli kama hizi kwa wingi. Asante Mungu kwa ajili ya vile nilivyo. Sio tu kwa vile nilivyo navyo, lakini asante Mungu kwa ajili ya vile nilivyo. Nashukuru kwa ajili ya vile nilivyo. Ninashukuru kwamba ndimi niliye vile nilivyo, na ninataka kuwa bora kadri iwezekanavyo, sio tu mfano wa mtu mwingine. Itakuwa vyema hata zaidi jioni hii. Hivyo sasa Paulo ambaye alikuwa tu, yani Paulo alikuwa amefunzwa vyema kwa kuzingatia desturi za siku zake zilivyokuwa. Yani alikuwa na elimu ya hali ya juu. Hakuwa tu Farisayo, alisema kuwa alikuwa Farisayo wa Wafarisayo. Pengine hii ina maana kwamba alikuwa Farisayo kidedea. Hivyo anasema, japo mimi binafsi nalazimika kutegemea mwili. Ikiwa binadamu yeyote atazingatia kuwa ana au anaonekana kuwa na sababu za kutegemea mwili, niko na zaidi. Kwa maana kwamba Paulo anasema, kwa kuitazama kiasilia, mimi ni bora kuliko nyinyi nyote. Kisha anapitia orodha yake. Nilitahiriwa siku ya 8 baada ya kuzaliwa kwangu, nikiwa wa taifa la Israeli, kabila la Benjamini, Mwebrania, mwana wa Mwebrania. Na kuhusu uzingatifu wa sheria, nilikuwa mmoja wa Wafarisayo, na Wafarisayo walizingatia sheria zote. Na nilikuwa na bidii sana hata nikalidhulumu kanisa. Kuhusu uadilifu unaopatikana kwa kuitii sheria, yani haki, uadilifu na kuwa na mkabala mwema na Mungu, mimi nilikuwa bila hatia yoyote. Sasa kuna aina mbili za uadilifu tunaoweza kuwa nao. Tunaweza kuwa na uadilifu unaotokana na kufuata sheria na kanuni. Tunaweza kupambana na kujaribu kuhisi vyema juu yetu sisi binafsi au kuhisi vyema kuhusu sisi wenyewe kwa sababu tunafanya kila kitu sawa na kila mtu anatupenda na kutupongeza. Au tunaweza kutupilia mbali hayo yote na kuibadilisha na uadilifu wa Mungu ambao misingi yake pekee ni kumjua Kristo. Na huwezi kupata uadilifu wa Mungu bila ya kuachana na huo mwingine. Sasa hiyo haina maana kuwa huwezi kuelimishwa, lakini huwezi kufikiri kuwa wewe ni bora zaidi ya mtu mwingine kwa kuwa wewe umepata elimu.
Hiyo haina maana kwamba huwezi kuvaa mavazi mazuri, ila ina maana kwamba wewe si bora kuliko mtu mwingine kwa kuwa una mavazi mazuri. Jamani, thamani yetu haipo kwenye vitu hivyo. Kwa hivyo basi, watu ambao hawana uwezo wa kuwa navyo hawalazimiki kuhisi duni wanapokuwa karibu na mtu ambaye ana vitu hivi. Sina kiwango kifaacho kwa mujibu wa ulimwengu, shahada na kiwango kifaacho cha elimu ambacho unahitajika kuwa nacho ili uweze kufanya kazi kama hii ninayofanya. Kwa kusema ukweli, sina, yani nina kisomo cha daraja la 12. Na wakati mwingine, sasa sikiliza. Sasa nina shahada kadhaa kutoka kwenye vyuo vikuu vikubwa sana, lakini ni shahada za kutunukiwa kwa sababu ya kazi niliyofanya kwenye vitabu vyangu. Na kwa hivyo wanaweza kuchukua hayo na kusema, basi jamani, wewe unajua mambo mengi hapa, tutakutunukia shahada. Basi sikiliza, ninapenda jinsi nilivyokuwa bora kwa njia hiyo. Ninazipata na sikulazimika kwenda shuleni. Wow, nimemalizana na hayo. Nanyi je? Sasa wajua, ninajua watu ambao hufanyia kazi shahada zao, wajua wanaweza kukosa kuheshimu hayo, na hivyo ni sawa. Ninaelewa hayo, ninafahamu hayo. Si kwenda kuomba hizo shahada, nimepewa shahada hizo. Na wakati mwingine sehemu fulani tofauti ya wahudumu wangu watasema, wajua hufai kumwambia kila mtu kwamba una elimu ya daraja la 12 tu, hawatakuheshimu. Lakini ninajaribu kukusaidia kuelewa kuwa hicho sicho kinachokufanya uhitimu kumtumikia Mungu. Ninafanya ninachofanya kwa sababu moja tu, amenipa upako wa kuhubiri Injili. Na unaona, Mungu anapokupaka, ambaye maana yake ni kwamba umesuguliwa kila mahali na Roho Mtakatifu. Si unapendezwa na hayo? Unaposuguliwa kila mahali na Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba unabadilishwa kuwa mtu tofauti. Wow! Watu wanashangaa, wewe, siamini. Na hiyo ndiyo furaha yake haswa. Kwa hivyo Paulo alisema, tazama, ninacho kila kitu kizuri, lakini hapo sipo ilipo thamani yangu. Haipo kwa hilo. Na kwa hivyo elimika. Ninafikiri ni vizuri ikiwa utakwenda kwenye shule zinazofaa na usome mambo yanayofaa. Pata vitu vizuri, pata marafiki wazuri, lakini usiwahi kufikiri kuwa hilo linakufanya kuwa bora zaidi ya mtu mwingine. Na ukikosa kupata hayo, usiwahi kufikiri kuwa hiyo inakufanya kuwa duni kuliko watu wengine. Kujaribu kukuonyesha kuwa ikiwa moyo wako uko na Mungu, unampenda kwa dhati na unataka kumhudumia na utamruhusu awe ujasiri wako, utastaajabishwa kuona kile Mungu anaweza kukutumia kutekeleza. Jamani, mnahisi vizuri zaidi? Wajua, unaweza kuwa unatembea na marafiki wako walio kwenye ndoa ili hali wewe hujaoa au kuolewa. Si lazima uhisi kana kwamba sifai kuwa hapa, sitoshei kuwa hapa. Unastahili kuwa popote. Unastahili kila mahali. Unaweza kuwa maskini na ukae na matajiri. Unaweza kuwa tajiri na ukae na watu maskini, kwa sababu sote ni kitu kimoja katika Kristo. Na lazima tuache kuruhusu yale tunayoweza kufanya, mali tuliyo nayo, mahali tulipozaliwa, rangi ya ngozi yetu na mambo mengine kama hayo kututenganisha. Na ninapenda maneno yake Mtume Paulo, ni mazuri. Alisema, tazama, mambo hayo yote ni biwi la takataka na uchafu. Na tafsiri moja inasema kinyesi. Na kuunganishwa naye kabisa. Mimi sitaki tena uadilifu unaotokana na kutii sheria. Sasa wajua, tunatenda mambo mengi kwa uadilifu. Nadhani wakati huu maishani mwangu nimekuwa mwadilifu zaidi ya kutenda makosa, lakini mimi si mwenye haki kutokana na ninachofanya, wala wewe pia. Kwa hivyo kwa hakika hatimaye tunaweza kusema vile vile, kusema tu kwamba basi wajua Mungu, sihitaji kuweka kumbukumbu ya utendaji wangu leo. Sijui nini nilitenda sawa, sijui nini lilikuwa makosa, kwa sababu kivyovyote haina maana yoyote. Kile ninachofahamu pekee ni kuwa nimo ndani yako. Nini kinaweza kutokea ukikoma kuhesabu? Basi nilifanya maombi kwa saa moja.
Na nilisoma sura 3 za Biblia. Na ndiyo, nimefanya hivyo kila siku kwa muda wa wiki 3. Sasa, sasa mnakwenda kula chakula cha mchana na rafiki yako ambaye haendelei vizuri sana vile. Maisha yako ya maombi yakoje? Jamani, unaweza tu kumuuliza hivyo endapo yako ni mazuri. Mnanielewa? Maisha yako ya maombi yakoje? Wajua, nimekuwa nikisumbuka sana. Yaani, ninaamka asubuhi lakini napatwa na usingizi na wajua, ninaomba kwa pengine dakika 10 hadi 15 kwa siku, na unashangaa. Ala. Tazama, wewe nawe umekuwa na ushindi kidogo na sasa umejitoa mhanga kutoa mafundisho matakatifu. Ilhali matokeo yake ni kumfanya mtu ajihisi duni. Anakuacha. Wacha nikwambie jambo, kuna kuwa na hata muda wa kutoa ushuhuda wako na muda wa kufumba kinywa chako. Amen. Mtu ana wajua, hilo lilinijia wiki jana na niliomba na nikapata muujiza. Unajua nini? Huu pengine sio wakati mzuri wa kuambia haya. Nina maana kwamba unaweza kusema, wajua Mungu ndiye mponyaji wetu na nitaomba ndiposa upone. Lakini hebu tuwe na huruma kidogo. Amen. Hebu tuwahurumie watu kidogo. Kamwe usiogope kuzungumza vile usivyokuwa na vile vile kuzungumza juu ya vile ulivyo, kwa sababu niruhusu niwaambie jambo, ikiwa tuko ndani ya Kristo, basi vile tulivyo tuko hivyo ndani yake, na ikiwa tuko ndani ya Kristo kuliko vile tusivyokuwa, basi bado hatupo ndani yake, na atashughulikia hilo. Kile ninachofanya vyema ananipa uwezo wa kufanya, na kile nisichoweza kufanya atanipa nguvu na kuniwezesha kuendelea na maisha. Kwa hivyo mtanisamehe tu, lakini sina nia ya kujikasirikia kwa sababu sitendi kila kitu kwa uadilifu na sifanyi kila kitu vyema. Amen. Mnaweza kuona kwamba sikuita kuja kuimba pamoja na kikundi cha sifa asubuhi ya leo, kwamba ninaweza hakika kuwa na msingi na kutambulika kwake, sio tu kufuata uadilifu wangu binafsi, lakini kufuata uadilifu anaotupa pekee. Kwa hivyo unaweza kuwa na uadilifu kutokana na kazi za kimwili, au unaweza kuwa na uadilifu kwa imani. Na kusema ukweli, huenda huu ni mojawapo wa ukweli mgumu zaidi ulimwenguni kushikilia na kudumisha. Na unapokuwa na uhuru katika eneo hili, shetani bado atarudi na kujaribu kukushitaki, kwa sababu yeye ndiye mshitaki wa ndugu. Hiyo ndiyo hulka yake. Yeye hushitaki kila wakati. Inanitokea kwamba wakati mwingine tuko sawa zaidi kupokea kutoka kwa shetani kuliko kupokea kutoka kwa Mungu. Anatushitaki nasi tunasema, Mungu anasema umesamehewa, uko sawa nami. Sijui. Una uhakika? Huwa tunanaswa katika yale tunayofanya na yale watu wengine wanafanya. Wajua, mara nyingi unapokutana na mtu unayemfahamu, sijui pengine umejifunza kuuliza hivi hujambo, lakini mara nyingi sisi husema, je, umekuwa ukifanya nini? Na wajua, nitakuwa tu mkweli na nikwambie kuwa hata hivyo, kwa sababu nilikuwa ninapenda sana kufanya kazi na nilipata thamani yangu kubwa kutokana na yale niliyofanya, kwa sababu sikupata hayo kutoka kwa wazazi wangu. Na inasikitisha, ikiwa hutapata hayo utotoni mwako, basi mara nyingi unalemewa tu kikamilifu, au utafanya kazi zaidi hivi kwamba ukaribie kupoteza maisha yako ukijaribu kutafuta aina fulani ya thamani. Wangapi wenu wanapenda kufanya kazi sana? Sawa. Sitauliza hata kuhusu nyinyi wengine. Ni wangapi kati ya nyinyi wengine ambao ni wavivu? Basi tazama, umebarikiwa. Sifunzi kuhusu nidhamu leo, kwa hivyo ni vizuri. Na hivyo hata leo, na niligundua hili maishani mwangu binafsi, ikiwa mtu ataniambia hivi kesho utakuwa unafanya nini siku nzima? Nitahisi vyema nikijibu hivi, nitakuwa ninafanyia kazi kitabu fulani siku nzima, kuliko kujibu hivi, sitafanya chochote, pengine kujiburudisha tu. Kwa sababu mtu hawezi kupendezwa na kauli hizo. Kwa ukweli, wakati mwingine kunakuwa na kiwango fulani cha hukumu. Ninakumbuka mwanamke fulani siku moja, mwanamke Mkristo ambaye ni rafiki yangu, alisikia kutoka kwa Mungu kuhusu msimu ujao wa maisha yake, na nilisema, basi unahisi kana kwamba Mungu alikuambia nini? Alisema, aliniambia nifurahie tu maisha yangu. Yaani alikuwa amepoteza fahamu zake. Furahia tu maisha yako, basi nini? Kwa sababu nilikuwa najua kufanya kazi, na kwa hivyo sikuwakemea sana watu waliokuwa wanafurahia maisha yao. Wajua, Dave amekuwa akifurahia maisha yake, na nilikuwa ninapitia mengi miaka mingi ambapo niliichukia, na sikudhani alikuwa wa kiroho hata kidogo, kwa sababu nilikuwa ninajiua naye alikuwa anaburudika. Lakini Biblia inasema kwamba shetani huja tu kwa nia ya kuua, kuiba na kuharibu. Na Yesu alisema, nilikuja ndiposa mfurahie maisha yenu na muwe na furaha tele hadi ijae pomoni na ifurike. Na hiyo haina maana kwamba tusifanye kazi, lakini kila kitu kitasawazishwa. Ikiwa kuna usawazisho, basi tunamfungulia shetani mlango. Na nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja wakati mmoja, na alikuwa mwanasheria, na niligundua alikuwa anafanya jambo hili. Kila niliposema angesema, basi wiki ijayo nitakuwa likizoni, lakini nitakuwa ninafanya kazi hiyo pia. Ni kana kwamba kila mara tunataka kujifunga katika yale tunayofanya. Je, kuna watu wanaelewa kile ninachozungumzia? Pengine baadhi yenu wanasema hivi, sina tatizo hata kidogo, haijalishi ninafanya kazi au la. Kuna mahubiri mengine kwa ajili yenu, rudini siku nyingine. Lakini hili ni kwa ajili ya watu ambao wanapenda sana kazi za kimwili. Na unajua, ikiwa utakuwa hivyo, bila kujali unachofanya, haitawahi kuwa toshelevu. Huwa kuna kitu fulani zaidi unachohisi unahitaji kukifanya. Ninahurumia mtu anayehisi kana kwamba hawezi kufurahia maisha yake hadi pale atakapomaliza kazi zake. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kazi zako haziwezi kuisha. Sijali wewe ni nani. Na kile tunachojaribu kufanya hakika pengine ni kuwafurahisha wenzetu tu. Watu wote wametenda dhambi na wanakosa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo wote wamefanywa kuwa waadilifu na kuwekwa vyema na Mungu. Wangapi wenu wanaamini kuwa wametenda dhambi? Sawa basi, ikiwa unaweza kuamini sehemu ya kwanza ya maandiko haya, basi kwa nini usifululize na kuamini sehemu yake ya pili? Kwamba wote wamefanywa kuwa waadilifu na kuwa wema kwa njia ya Yesu Kristo anayewakomboa. Basi kuhusu swala la hatia, je, lawama hizi, jinsi ninavyohisi kila wakati, basi ni vita vya namna fulani, kwa sababu hatuwezi kudhibiti namna tunavyohisi mara kwa mara, lakini huwa tunalazimika kujifunza kutoruhusu hisia zetu kuwa Mungu wetu na kuziabudu. Unaweza kumsamehe mtu na kile unapomwona unahisi kuwa hutaki kuwa karibu naye, lakini hiyo haina maana kwamba huwezi kwenda kwake na uzungumze naye. Tunaweza kufanya mambo ambayo hatuhisi kana kwamba tunafaa kufanya kwa kuwa na tabasamu usoni. Mnanielewa? Amen? Huna shuruti kwa hilo, sawa? Wajua, katika Yoshua sura ya 5 kuna neno ambalo limetumika pale ambalo hatujafahamiana nalo na linaitwa aibu. Na Waisraeli walikuwa wanasubiri kwenda kuteka mji wa Yeriko. Huo ndio ulikuwa mji wao wa kwanza kuteka na kutwaa baada ya kuvuka mto Yordani. Na walipiga kambi nje ya majumba ya jiji, na Mungu alimwambia Yoshua kuambia watu wawe tayari, kwa sababu leo hii nitawaondoleeni ile aibu ya Misri. Na neno aibu lina maana ya fedheha, lawama na hatia. Kwa hivyo, mfano mwema. Wajua, nilimwamini Kristo. Niliokoka, nilifahamu kuwa Kristo alikuwa mwokozi wangu, lakini bado nilikuwa na aibu maishani mwangu kutoka kwa miaka nikiwa Misri. Bado nilikuwa na aibu maishani mwangu kwa sababu ya yale niliyofanyiwa nikiwa mtoto. Nilikuwa nimenajisiwa na baba yangu. Shetani alinishawishi kuwa lazima kuna jambo ambalo si sawa kwangu, ndipo baba akataka kunifanyia hayo. Marafiki wangu wote hawakupitia hayo. Sasa sikuwa na rafiki yoyote, lakini watu niliokuwa ninawafahamu hawakupitia hayo. Kwa hivyo kulikuwa na jambo lisilo sawa kwangu. Na hivyo ndivyo watoto wengi hufanya wakikosa kutunzwa vyema. Wanafikiri nina kasoro, nina kasoro fulani. Wangapi kati yenu hawakutunzwa vyema wakiwa watoto na wakaibuka utotoni wakiwa na hisia kuwa kuna kasoro fulani? Au wangapi wenu walidhulumiwa na mtu mwingine, kukataliwa au kuachwa, na ukatoka katika hali hiyo ukiwa unafikiri ni makosa yangu? Tazama, basi hicho haswa ndicho kile shetani anataka tufanye. Mimi nina kasoro fulani, mimi nina kasoro fulani, mimi nina kasoro fulani. Basi kulikuwa na ngoma fulani ilikuwa inacheza akilini kwa muda mrefu maishani. Nini mbaya na mimi? Nini mbaya na mimi? Nini mbaya na mimi? Na ninafikiri kuwa ni jambo la kustajabisha kuwa kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kutupa ni kitu adilifu. Sio kasoro yako, umefanywa mwadilifu na Mungu kupitia kwa damu ya Kristo. Ikiwa mtu yeyote awe katika Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Mambo ya kale hupita, mambo yote yanakuwa mapya. Aliyekuwa hafahamu dhambi akawa dhambi, kwamba tuweze kufanywa waadilifu wa Mungu. Ni lazima aibu iondolewe. Na ninaamini kuwa Mungu hufanya hivyo kupitia kwa kusikiliza neno kama ninalokuhubiria leo. Ninaamini kwa kweli kwamba kwa baadhi yenu ujumbe huu wa leo si kwa sababu ninauhubiri, ila kwa sababu ni neno la Mungu. Ninaamini kuwa baadhi yenu hii itakuwa ni kiini cha mabadiliko maishani mwenu. Kwa sababu fedheha ambayo ni sehemu ya aibu, fedheha, lawama, hatia, fedheha ina maana ya kuelekea katika kufeli. Kwa hivyo ikiwa una taswira yenye fedheha, jameni, salia nami. Huwezi kufanikiwa kwa lolote maishani unapofedheheka ndani yako juu ya jinsi ulivyo, sio tu hata kuhusu kile unachofanya, lakini jinsi ulivyo. Huwezi kufanikiwa chochote maishani. Ni kama una laana ya kufeli juu yako na hutawahi kuwa na furaha. Hiyo ndio maana nimeshawishika kikamilifu kuwa hakuna kilicho haki maishani hadi tujue kuwa tumefanywa kuwa waadilifu na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na huenda nisiweze kufanya kila kitu sawa, lakini nina mkabala mwema na Mungu, hali ambayo itanitoa kwenye vurugu niliyopitia. Ataweka miguu yako kwenye mwamba na kukuweka sehemu nzuri maishani. Aibu hiyo lazima iondolewe, na Mungu atakufanyia hivyo katika ibada, katika sifa, unapochukua muda wako katika neno, unaposikiliza neno, na utakuwa na uwe bora zaidi na zaidi na zaidi, na mara moja siku fulani utagundua, tazama, sijikasiriki tena, sijilaumu tena. Unajua ni kwa sababu gani? Sababu ni hii. Kwa sababu Biblia inasema kuwa alipokufa tulikufa, ili kwamba yule msichana mdogo ambaye alinajisiwa na babake miaka hiyo yote, ningeweza kumleta juu ikiwa ningetaka, lakini hoja ni kwamba amekufa na kuzikwa katika Kristo na kiumbe kipya kikaibuka pahali pake. Jamani, kipya. Kwa nini tusikome kuongea kuhusu mambo yaliyochakaa? Ni wakati wa kusahau mambo yote ambayo mtu alikufanyia na yale alikosa kukufanyia. Ni wakati wa kusahau aibu zote za zamani na kuamini yale yanayosemwa na neno, siku ni hii Bwana amefanya, nitaishangilia na kuifurahia. Mimi ni kiumbe kipya katika Kristo. Ninayo maisha ya kuishi na nitayaishi kwa ujasiri, na nitaishi maisha yangu kwa kujiamini, kwa sababu nimefanywa mwadilifu na Mungu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.